Na ni kwamba Deputy President Kithure Kindiki amesema kabla ya uchaguzi, one week kabla ya uchaguzi, atatuma Kimani Ichung'wah aende kule Ethiopia, nchini Ethiopia, Addis Ababa, kwa kuwa atakuwa kama agent wa Raila Odinga. Je, jitihadi za Kimani Ichung'wah kule huko Ethiopia zitafanya Raila Odinga awe mshindi?
Kitu tunaongelea ni kwamba ile mambo na Ethiopia, kwanza kitambo ilikuwa inaitwa OAU, Organization of African Unity, ikakuja ikabadilisha ikakuwa inaitwa African Union. Tumeona sisi kama watu wa Kenya tunaona ya kwamba wanajaribu kufanya hivyo, lakini wakumbuke ya kwamba hiyo kiti ya AU si ya kiti ya Kenya hapa, hiyo ni kiti ya Afrika mzima, na ni marais wa Afrika ndio wataamua nani mwenye anaenda kuketi kwa ile kiti. Kama ni kura 50 ya urais ya Afrika, kama ni kura 50, nani atachukua kura mingi katika Afrika? So ukipeleka Kimani Ichung'wah Ethiopia ni kama kuchukua jiwe alafu utupe kwa hii bahari ya hii Indian Ocean. Hata ukachukua nani ukapeleka Ethiopia achunge kura ya Raila, hauwezi, au hakuna kitu unabadilisha. Kura ya African Union ni kura ambayo president wote, states of all states of Africa, wana decide who is going to be the winner. So actually Raila is a good person, but he might find it rough against that Djibouti man because I think this election will be an election of Anglophone versus Francophone, Anglophone versus Francophone. So this election is going to be very rough for Kimani Ichung'wah. It's going to be very rough for Kindiki Kithure. This election is going to be very rough for President Ruto. And I think they are also considering the qualifications. Okay? So, ukiangalia qualification ya ule jamaa wa Djibouti, ule jamaa anatishia Raila sana, mbaya sana. Ndio naona Kenya imejaribu mbinu zote ichukue hii kiti, lakini sometimes wanasema for every action there is a reaction, or for every reaction there is an action, meaning that wewe kama umeenda na gari mbele na imekwama, inabidi upige reverse urudi mpaka nyuma. Saa zingine ukienda mbele gari inakataa kuenda. So Kimani Ichung'wah anajaribu kuenda mbele, lakini mbele kuna shimo, mbele kuna sakuwa kuko na shimo. Sasa itabidi arudi reverse, na akirudi reverse, huyo mwingine labda mahali anapita hakuna shimo, na atachukua hiyo uongozi. Kwa hivyo mimi hapo kwa Raila Odinga kuchukua uongozi wa Addis Ababa kwanza, mi naona hiyo ni ndoto. Mimi kulingana na